Bwana Yesu asifiwe. Tarehe 20 leo ya mwezi wa 11 saa 12 asubuhi, kipindi hewani Utupe Leo Riziki Yetu ya Kila Siku. Mimi ni Mwalimu Baraka MBONALIBHA kutoka Word Eternal Ministries kukuletea kipindi hiki. Karibu sana kwenye mfululizo huu tunaozungumzia wafunguo 5 za kukusaidia kufungua hazina za mbinguni ili ufanikiwe kiuchumi na uishi maisha ya utoshelevu hapa duniani. Tumeshakuwa na ufunguo wa kwanza ambao unaitwa urejesho, restoration. Tumekuwa na ufunguo wa pili ambao tunauongea sasa unaitwa ufunuo, na tayari nimeshakupa mambo 6 ya kuzingatia ili ufunguo ufanye kazi. Usahau siku zote yale mambo 6. La kwanza, kumbuka ya kwamba Mungu amekuahidia mambo mengi mazuri kila mtu anayempenda. Kumbuka haya mambo yako rohoni, hayako mwilini, yanaanzia rohoni kwanza, yamefichwa. Kumbuka haya mambo ni siri, kwa hiyo japokuwa yako rohoni pia ni siri, yamefichwa kama ambavyo tulizungumza. Biblia inasema sharti uyanene kwa maneno ya rohoni, maana yake unene kwa lugha, na kwa sababu yako sirini yamefichwa, sharti uwe na Roho Mtakatifu ili ufunuliwe. Lakini kumbuka pia sharti uyapokee huko huko rohoni, maana yake lazima uwe na imani. Na tukazungumza jambo la 6, uwe na nia ya Kristo. Kwa hiyo utarajie mapenzi ya Mungu aliyoko mbinguni yafanyike hapa duniani. Na hilo ni jambo la msingi. Ile sharti au jambo la 5 tuliozungumza, uwe na imani, ndilo ambalo tunaweza kulipanua tena jana, ya kwamba ili ufanikiwe kiroho. Jana na juzi tumeongea msingi wa ufunguo wa ufunuo ni imani. Kwa hiyo sharti uwe na imani. Na nikakwambia tafsiri ya imani na nikutarajia mambo yasiyoonekana, lakini bayana ya mambo ambayo yamefichwa ili yawekwe wazi. Kwa hiyo imani ni kuwekwa wazi, kwa ni ufunuo, ni revelation ya mambo. Mara 4 katika Biblia imesisitizwa mwenye haki ataishi kwa imani, na Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 13 iko roho ya imani. Kuna roho ya imani. Hii roho ya imani ikija ndani yako, tulisema jana, inafanya mduara wa mambo 6 ambayo yanakusaidia kufanya imani iwe live, iwe halisi na ifanye kazi. Na hii ni kiuchumi, lakini kiroho jumla, katika mambo mengine ya kiroho unayoweza kuitumia. Kwa hiyo jambo la kwanza kwenye huu mzunguko, nikwambia nitakupa ya mambo 6 kuanzia leo. Jambo la kwanza kwenye huu mzunguko ni hiyo roho ya imani. Unahitaji kuwa na roho ya imani, unahitaji kuhuisha imani yako iwe roho. Hiki ni kiwango. Kila mtu anayezaliwa anayo imani. Hakuna mtu anayeweza kusema hana imani. Ukiokoka unapanda ngazi, imani yako imekuwa kwa kiasi fulani na inahuishwa na Yesu Kristo kuja ndani yako. Sasa unapokea nia ya Kristo, unapokea roho ya Kristo, na kuna imani inaitwa imani ya Kristo. Iko imani inaitwa imani ya Kristo inakuja ndani yako. Hii imani ya Kristo inahuisha ile roho ya imani, inahuisha ile roho ya imani. Ngoja nikuonyeshe mstari unathibitisha kwamba iko imani ya Kristo. Kwa kuna kiwango cha imani kila mtu anacho kwa kuzaliwa, lakini kuna kiwango cha imani ambacho kinakuja kwa sababu umepokea roho ya kukuhuisha, na kwa hiyo unakuwa na kitu kinaitwa imani ya Kristo. Hii imani ya Kristo ikija ndani yako inahuisha ile imani ambayo unayo ya kuzaliwa, na sasa inakuwa ni imani ya kiroho, na kwa sababu Kristo amekuja ndani yako. Galatia sura ya 2 mstari wa 16. Galatia sura ya 2 mstari wa 16, Biblia inasema, hali tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, angalia, bali kwa imani inayoitwa imani ya Kristo, bali kwa imani ya Kristo, wala si kwa matendo ya sheria. Maana kwa matendo ya sheria hakuna mtu mwenye mwili atakayehesabiwa haki. Kwa hiyo kuna imani ya Kristo, bali kwa imani ya Kristo. Kwa hiyo hii imani ya Kristo ikija inahuisha na inakuwa imebeba, kwa sababu kumbuka Kristo ni roho. Kwa hiyo inakuwa imebeba roho ya imani. Kwa hiyo mchakato unaanza Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 13, unahuishwa imani ulionayo, unapokea roho ya imani. Nitakwambia kwa nini nasema hakuna mtu asiye na imani. Wanawapa watu mfano, unatoka hapa labda Posta mpya Dar es Salaam, unataka kwenda Tabata Dar es Salaam. Tunatumia usafiri labda wa daladala au mwendo kasi. Unatoka unaenda unapanda daladala na unamkuta mtu amekaa kwenye usukani, na kondakta au mpiga debe anaita watu kuingia kwenye daladala, unafika unapanda, baadaye yule mtu anaendesha gari, unatoka hapa unaenda Tabata. Haumjui, haujui ya kwamba ni dereva, Hauna uhakika ya kwamba atakufikisha Tabata, hajawahi kukuendesha kabla ya hapo, lakini unakaa kwenye gari na unaenda Tabata. Hiyo ni imani. Unaamini ya kwamba yule ni dereva, unaamini ataendesha gari vizuri, unaamini utafika Tabata. Ungekuwa hauna imani, ungefika ukamuuliza kwanza, naomba nione vyeti vyako, nataka nijue uzoefu wako, umeshaendesha gari jingine wapi, ili uondoe wasiwasi uliko ndani yako, na ndipo upande gari. Lakini haufanyi hayo kwa nini? Kwa sababu unaamini ya kwamba ni dereva, unaamini ya kwamba atafika Tabata, unaamini ya kwamba hutapata ajali barabarani. Hiyo ni imani. Wewe umeokoka, haujaokoka, kuna mambo unayafanya yanaonyesha una imani. Sasa Kristo akija anakuja na roho ya hii imani ya Kristo ikija ndani yako inakuja na roho ya imani. Na kazi ya roho ya imani inafungua stage ya pili au hatua ya pili ya imani ambayo ni kuamini. Inakupa kutaraji na kuamini ya kwamba hicho kitu kitatokea, au inakupa kuona kunachokusaidia kuamini. Biblia inasema kwa sababu hiyo kwenye ile Wakorintho wa pili 5:17, kwa sababu tunaamini twanena, na kwa sababu hiyo unaona vitu rohoni kulingana na Waebrania 11 mstari wa 11. Kwa hiyo kuna upande wa imani wa pili ambao unafunguka ambao ni kuamini kwa sababu umeona. Warumi sura ya 4 mstari wa 20, Biblia inasema namna hiyo. Warumi ile sura ya 4 mstari wa 20, kwa habari ya Ibrahim na kumtoa Isaka, Biblia inasema lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutoamini. Nini kilimfanya aamini asisite? Ni kwa sababu aliona ahadi ya Mungu, bali alitiwa nguvu kwa imani akamtukuza Mungu. Na kwa hiyo akatoa ile sadaka yake akiamini ya kuwa, mstari wa 21, huku akijua, sio akiamini tena, ana uhakika, akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. Kwa imani inakuja na roho ya imani. Roho ya imani ikija inakufungulia kuona, kama tulivyosema, mambo yanakuwa bayana, na hii inaongeza imani yako tena. Kwa hiyo kuna imani inayozaliwa kwa sababu imani imekuja. Warumi 1:17, toka imani hata imani. Imani inafungua kuona kunakokupa kuamini zaidi, kwa sababu una roho ya imani ambayo iko ndani yako. Mungu akubariki sana. Kesho tutaendelea jambo la tatu. Usikose kipindi saa 12 asubuhi na uwe na siku njema. Amen.